Pendo. Pendo, enga sulete hiyo kitu haraka haraka pale, mimi nimalize hii maneno nikiendanga bwana. Sasa mtaniweka hapa na maana ipi?
Customer, habari sasa?
Salama, yes.
Ndio hiyo iko tayari.
Now you are talking, yes.
Karibu.
Very good.
Enjoy your food. Eh?
Lakini ngoja.
Na
Kichwa iko wapi?
kichwa iko.
Okay, na okay, makanyakio iko wapi?
Ziko.
Haya, emondo iko wapi?
Imondo ni nini customer?
Ni filikisi.
Oh, nakuletea.
Yes. Matumbo yake iko wapi? Mbona mnaniletea hii? Hebu niletee hiyo ni imondo kwanza. Niletee imondo.
Haya, nakuletea.
Hii maneno mnaniletea kuku ambaye hata si kamilifu. How comes? Pana bwana, watu si wajinga. I can't do this. Alafu manyoa, na unajua manyoa na manyoa yake kwanza, na manyoa iko wapi Pendo? Kusema kweli, manyoa iko wapi?
Manyoa tunatoaga tunatupa customer.
Mnatupa na mimi mnajua tu hiyo manyoa ni mzuri, ni ya kutengeneza pilo.
Hii ndio yenye ulikuwa unaita imondo?
Hii ndio imondo.
Ndio hiyo.
Alafu na unajua tu vizuri hiyo manyoya ni ya kutengeneza pilo ya kulalia. Mapawa ingine ni ya kujisukua masikio nayo kutoa. Hizo ndio vitu zinafaa kukua kwa hii kuku. Hebu tafuta kwa ndani uniletee tafadhali. Wacha mchezo hapa.
Ndio hii supu customer.
Na ukali.
Nikuwekea supu yako?
Nini?
Supu.
Wewe kwanza leta kichwa na nini? Niletee kichwa na ukali.
Kichwa nimepata mwenye alikuwa anapika ni kama alisahau
Namna gani bwana? Hapana, hivi sio vizuri bwana. This is not good. This is not right. Hiyo kichwa lazima mtaleta. Mtalitafuta pahali mlitupa, muioshe, munipikie. Please.
Nikuletee supu.
Nini?
Alphonse Makokha Makacha. Alphonse Makokha Makacha. Lakini wewe ndio Alphonse Makokha Makacha.
Wewe.
Sasa ukiniambia wewe huko unanifanya hivi na mkono, si uongee, ongea.
Wewe.
Ai.
Umesikia unauliza?
Kiongozi wa mashtaka, tutaendelea hivi?
Mheshimiwa?
Hapa tunapoteza wakati na kesi leo ni nyingi. Kama hawezi kuongea huyu, mpelekeni kule mumwandikie. Mwandikieni barua, tafuteni barua mumpeleke hospital.
Ondoka.
Mpelekeni mental hospital.
Nenda kwanza ujibiwe kwanza.
Ndaongea,
Enda ujibiwe kwanza.
naongea tu.
Sasa utaongea na mimi nakuongelesha unalia kama kuku hapa.
Anajifanya. Anaongea.
Unaelewa nini kimekuleta hapa? Si ulikuwa hapa ile wiki nyingine na nikaahirisha kesi yako. Tena ukitoa hizo sauti tena sasa hata sitangojea kesi.
Sawa mheshimiwa.
Wewe ndio Alphonse Makokha Makacha. Sema ndio mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
Ulikuwa umeshtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 22 mwezi uliopita mwaka huu katika hoteli ya Bwana Ondiek Nyuka Quarter ulikula chakula kuku na ugali na mboga na baadaye ukakataa kulipa, ukaanza kulia kama mnyama. Leo unakubali mashtaka ama bado unakataa?
Nakataa mheshimiwa, nakataa pole.
Si nimekwambia ukianza kulia hizo sauti nitakuchukulia hatua.
Ni kama zinatumwa mheshimiwa.
Zinatumwa wapi?
Sijui mheshimiwa.
Umekataa bado?
Nimekataa mheshimiwa.
Mashahidi wamefika?
Mheshimiwa, mashahidi umefika? Na kama wewe shahidi naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
Unaweza kuwaita mmoja mmoja.
Bi Ashley Pendo. Heshimu koti.
Majina yako kamili?
Najulikana kama Bi Ashley Pendo.
Bi Ashley Pendo.
Ndio.
Bi Ashley Pendo, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Uko sawa, unaweza simama tu bila kujishikilia? Ehe, vizuri. Wewe ni Mkristo. Utainua hicho. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Bi Ashley Pendo na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Bi Ashley Pendo. Naapa ya kwamba maneno nitakayosema katika kwenye hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana, asante sana, asante sana.
Bi Ashley Pendo.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni waitress.
Na unaishi wapi?
Naishi Kitui mahali nafanya kazi currently.
Hapo ndo unafanyia kazi hapa.
Kwa hoteli yetu inaitwa Kota Group of Hotels.
Tueleze tarehe 22 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Nilikuwa kazini kama kawaida. So hiyo siku nilikuwa on duty.
Endelea.
Kukaingia mteja wetu mwenye si wa kawaida. Nikaenda nikamkaribisha.
Unamaanisha nini ukisema si wa kawaida?
Unamaanisha nini?
Alianza, by the time nilikuwa naanza kumserve, nikianza kumaliza alianza kuact very weird.
Vipi? Nini alikuwa anafanya
Sasa
Unamaanisha nini?
nini?
hiyo siku nikampea chakula, akaagiza.
Ukisema hiyo siku inamaanisha kuna siku zingine ameshaifika hapa.
Hapana, hiyo siku ndo nakwambia hata alikuwa mteja wa si mtu wa yani sikumuelewa kabisa mimi mwenyewe.
Mara ya kwanza.
Alikuja, tukaenda hapo tukaongea naye saa ya chakula, akaagiza, akaniagiza kuku mzima, ugali kwanza aliniagiza ugali, yani si ya kawaida, kuku mzima tena kienyeji.
Kuku mzima na alikuwa peke yake.
Akaniambia nimlete ugali, yani ilikuwa ni kama mlima.
Na hiyo yote aliweza kukula yote.
Akaniambia nimpatie na kachumbari na akaniambia nimkatie katie pilipili.
Kwa umbali. Kwa umbali.
Sasa nikamwagiza, unajua katika biashara za hoteli tunakuwaga na nini moja slogan ya customer is always right. So whatever the customer needs ndo kenye unampatia.
Wewe kazi yako ni kupeana.
Ewe kazi yako pale ni kumuhudumia.
Sasa baada ya yeye wewe kuweza kumserve pale na ashamaliza kula, nini kilifanyika?
Tukamaliza, akamaliza kula, so nikaenda nikatoa zile vitu alikuwa anakulia vyombo nikapeleka. Sasa nikafika time ya kumpelekea bill. Nikimpelekea bill, all of a sudden mi nashangaa, kwani nilikuwa na serve binadamu ama mnyama?
Kwani alikuwa anafanya nini?
Kwanza immediately nilimtolea bili yake, nikimpa risiti yake, akaanza kuniambia ko, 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 ko. Nikashangaa, nikaona labda
Ni hivyo.
hizo ndo vituko alikuwa anafanya. Mara ukimwongelesha tena shida ni nini, anabweka kama umbwa.
Baada ya kila kitu kuona ile vituko ambayo anafanya yote.
Mi kwanza nilishtuka, nikatoroka, nikaenda nikaita, nikasema kule hivyo kwa staffs wenzangu, nikamwambia kuna mtu ako hapa, si mtu wa kawaida na simuelewi.
Ulichukua hatua gani?
Wakaniuliza ni nini? Ndio nikamwambia mtu amebadilika kutoka binadamu, ameanza kuwa mnyama, anaanza kutoa masauti za wanyama.
Lakini ukimwona bado alikuwa ni binadamu ama amebadilika akakuwa mnyama kabisa.
Ako sawa, sauti tu ndio ilibadilika, lakini mambo yake ya kawaida ilikuwa.
Au sauti tu. So mkachukua hatua gani mwishowe?
Sasa ndo mkubwa wangu, tuko na mdosi wetu uzuri, hiyo siku alikuwa around mali sisi tuko around hiyo nini yetu ya Kitui, branch yetu ya Kitui. Ndo pale akakuja akaona vituko za huo customer, akaita polisi.
Okay, huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti? Ako wapi?
Ndo huyu hapa.
Ni tu mheshimiwa unaweza kumtambua?
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Pendo. Nakuuliza tu namna hivi. Wewe ni ulikuwa unautumia binadamu ama ulikuwa unautumia kuku?
Nilihudumia binadamu sasa nikamshangaa, kwani amekula kuku akakuwa kuku?
Very good. Kuku inatokea wapi?
Ati?
Kuku inatokea wapi?
Fufu ni nini?
Hiyo ni nini sasa?
Huku ni nini?
Fufu ni nini?
Ni kuku.
Kuku ndio unaita fufu ama ni vile hauna meno hapa?
Kuku. Si kwa ndio inaleta shida mheshimiwa.
Haya, muulize.
Wewe nakuuliza namna hivi, umesema nilikuwa na wanyama hapo. Ni wanyama ulikuwa unakuja kutumia ama ulikuwa unakuja kutumia binadamu?
Acha kunipima akili yangu wewe mzee.
Wewe ndio unanipima, kwani unataka unafikiri mimi nataka kujua ni kilo ngapi?
Wewe si uliniambia unataka chakula, mimi nilikuletea chakula. Wewe ukakula kuku ukaamua kukua kuku.
Mimi nikaamua kukua kuku.
Wewe.
Uliniona na mapawa?
Haukuwa na mabaya lakini sauti yako.
Nilikuwa na manyoya ya nyuma.
Ngoja, ukiuliza swali ngoja ujibiwe.
Ndio. Nilikuwa na manyoya ya nyuma.
Wewe ulikula kuku, hiyo kuku mzima umeambiwa
Nakuuliza nilikuwa na manyoya ya nyuma, sikukuwa nayo, si ndio? Nilikuwa na nini? Nilikuwa na filikisi.
ni kama ilikuwa inbuilt.
Nilikuwa na filikisi.
Ulikuwa nayo ndani.
Sasa si binadamu anafirigisi pia.
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine.
Kuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
Msichana mrembo anakuja tu kuongea mambo ya ulongo.
Mimi Bangile Alborwako anaapa ya kwamba maneno lemi atasema ndani kote ni ukweli, ukweli mtupu.
Unafanya kazi kituo gani cha polisi?
Kitui Police Station, mheshimiwa.
Tueleze tarehe 22 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Mimi nakumbuka vizuri hiyo siku. Mimi hata amekumbuka baada ya kuona hiyo mjamaa. Hiyo siku sasa alipata simu kutoka kwa mzee anaitwa Ondiek Nyuka Kota. Yeye ako na hoteli nyingi inaitwa Kota Group of Hotels. Akatuambia sisi iko mteja amekuja na anasumbua. Na ni kesi anataka sisi achukue hatua, sababu yeye akichukua hatua yeye ataumiza hii mtu.
Mlichukua hatua gani ama nini kilifanyika baadaye?
Tulimwambia sisi, yeye atuambie what's happening, sababu sisi hawezi toka tu sababu mtu ameita sisi. Akatuambia, lakini sasa akiongea sisi anasikia mlio ya mnyama ndani ya simu. Na bado anaongea na hiyo mnyama, anamwambia nyamaza. Sasa si akashindwa, hii mtu anaongea na mnyama.
Inamaanisha alikuwa anaongea na mnyama, mnyama anatoa sauti za
Alikuwa anaambia mnyama nyamaza, mnyama anatoa sauti ya kuku, sauti ya ng'ombe.
Na wewe unaweza kusikia pia upande wako.
Kwa simu si anasikia ni mnyama. Sasa tukasema acha tu tuende, sababu hii kesi anaweza kuwa, unajua siku hizi mambo ni mengi yanafanyika. Kufika kwa hoteli iko mjamaa alikuwa amekaa bado kwa meza. Zile sahani yote alikuwa ameagiza ilikuwa kwa meza. Hata alifikiria alikuwa na meeting na watu, kumbe yeye alikula peke yake. Tukauliza what's happening?
Yaani inamaanisha kulikuwa na masahani zingine tofauti pale.
Nyingi. Ukiona mpaka unashindwa ati amekula peke yake.
Kwani ilikuwa pasta yangu? Wacha.
Nyamaza, leo naongea. Sasa kuuliza nini inaendelea?
Ukisema leo anaongea inamaanisha hiyo siku nini?
Hiyo siku alikuwa anatoa sauti ya mbuzi, sauti ya kondoo, sauti ya ng'ombe, sauti ya kuku.
Ah, uzuri kweli.
Sasa ulipomwona vile mlifanya nini?
Sisi
Wake parika.
Wewe nyamaza wewe.
kufika tu tukajua hii mjamaa sisi anajua yeye. Si kesi ya kwanza. Yeye anasimamanga kwa barabara, hata saa ingine anatembea na mguu kama mpiga magoti. Watu wanachangia yeye. Hiyo ni ujanja yake ya kutafuta pesa.
Hii wakati mwingine amekuwa akifanya hivi, mliwahi pata ripoti?
Hapana, hajawahi ingia kwa hoteli akakula aka.
Sasa hapa shida ilikuwa nini? Umesema kuwa alikuwa ana behave kama mnyama, lakini sasa shida ambayo
Shida iko hapa, ameingia kwa hoteli vizuri tu kama binadamu anaongea, akaagiza chakula, kuku mzima, ugali ya watu 5, mchele, kachumbari, afu anaambia watu weka pilipili kwa mbali hivyo. Baada ya kukula akitishwa pesa, kuku, ng'ombe, mbuzi, kondoo, anatoa hiyo masauti.
Sasa mlichukua hatua gani kama maafisa wa polisi?
Tulishika yeye. Bila alisikia tunaenda ndani, akasema hapana, mimi ataongea, mimi anaongeanga. Tukamwambia hapana, liba.
Nani niliongea hiyo si?
Akakataa kuliba.
Wacha sikuongea, wacha
Sisi akaweka yeye ndani.
Unaweza mtambua kwenye koti?
bwana.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Sikuongea.
Ndio hapa Makokha.
Dawa tu mheshimiwa.
Wewe una swali kwa huyu shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
We mami.
We mami ya nani?
Sorry askari.
Ndo.
Hiyo hoteli ni yako?
Hapana.
Hapana. Wewe uliniwekea kuku hapo hivyo?
Hapana.
Hapana. Did you serve me? Hapana.
It's the same question.
Sema kila kitu hapana.
Ni nini?
Ukiuliza swali mpe nafasi ya jibu.
Ndio hiyo nampatia nafasi.
Sasa ukiuliza wewe swali na unajijibu wewe.
Ndo nashindwa.
Na ni kweli. Are you a waiter there?
Na ni kweli.
Nimejiintroduce kama waiter mimi?
Nakuuliza, nijibu swali yangu. Are you a waiter?
Na ukiulizwa swali jibu swali.
I'm not a waiter.
You're not a waiter.
I'm not a waiter.
So what do you want from me?
Yeah?
Unataka nini kwangu?
Useme ukweli.
Or do you love me and you don't want to say?
Ah, kwera bara.
Ama hutaki kusema?
Ya hapana, sina haja na wewe mimi.
Ama uliona niko na talanta ya kuongea, si ndio? Ama ya kulia kama wanyama. Ndio una.
Hata kama yuko na talanta, wewe anatumia hiyo talanta vibaya. Sikia mheshimiwa.
Wewe hizo sauti zako za wanyama sizitaki hapa.
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine.
Bwana Ondiek?
What do you mean?
Wewe unakula chakula unaenda unageuka unakuwa mnyama.
No, some people.
Some people like who, like you.
Wivu tu, ni wivu ndio iko ndani yao mheshimiwa.
Na hamjuani.
Heshimu koti.
Na hatujuani, imagine.
Heshimu koti.
Mzee, majina yako kamili?
Ndio. Majina yangu kamili ni Ondiek Nyuka Kwota.
Ondiek Nyoka Kwota, wewe ni wa tene gani?
Mimi ni Mkristo Bwana Kirui.
Hiyo ni yake ya nyumbani mheshimiwa.
We, hapa ni karani wa koti, mambo mengine wachana nayo.
Ah, ni karani ya koti. Oh, nimesikia unaitwa Kirui ndio nikasema.
Ni ya nyumbani hiyo.
Ati wewe ni wa tene gani?
I'm Mkristo.
Mkristo.
Yes.
Sasa Ondiek Nyoka Kwota utainua hicho.
Ndio, tainua hii.
Aya, rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno ambayo tasema mbele ya huu koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana.
Thank you very much.
You are welcome.
Yes.
Yes.
Fanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara na niko na biashara nyingi, nimewekeza kwa manyumba.
Unafanyia biashara wapi?
Kwa saa hii niko pia na hoteli. Hoteli zangu zinaitwa Quarter Group of Hotels. Sasa pale alikuwa amekuja Quarter Hotel.
Ziko wapi? Iko wapi huko?
Siko tu hapa. Kwani na wewe kwani uende kukula wapi?
Wewe
Kama hujui Quarter Hotel.
mzee, tafadhali
Unakula kwa vibanda.
zingatia kile ambacho unaulizwa.
Be sincere, sema tu kweli.
Zingatia kile ambacho unaulizwa. Hiyo hayo mengine bali nakula haihusiani na kuna kesi.
Ndio. Wabera Street.
Wewe tueleze nini kilifanyika tarehe 20?
Wabera Street. Oh, unataka kujua vile ilifanyika? Basi kulikuja jamaa ambaye alikuja na pesa zake, akasema patiwe kuku ya kienyeji ichinjwe na iletwe, kila kitu iletwe mpaka miguu na shingo na kichwa. Akaletewa. Akaitisha ugali 3, akaitisha chai thermos 1, akarudi akaitisha mboga, akasema changanyisiwe mrenda osuga ichanganywe hapo.
Ili khubi umewacha ili khubi.
Pia hata hiyo liitisha.
Na masebebe, kumbuka na masebebe.
Nilikuwa nafikiria
Wakati mmoja ameagiza hayo yote.
hata wale waiter walikuwa najua ako na wageni, sababu kama ameitisha kuku mzima.
Huyu ni mtu ambaye mwai muona ama ni mara ya kwanza?
Huyu jamaa ni mara yangu ya kwanza kukutana na yeye, sababu siku hiyo nilishangaa bila alifagia hiyo ugali.
Baadaye nini kilifanyika?
Alafu akarudi akasema alikula ugali ya watu watatu.
Alikula ama alifagia?
Na akasema sasa hiyo mnasema ati mnasema hii ni portion ya mtu mmoja, na hata sasa hiyo ati hajashiba, na akateremsha na chai kibuyu mzima.
Na kuku mzima. Sasa baadaye nini kilifanyika?
Baadaye akija kuletewa bill anaambiwa alipe, akaanza kuika kama mnyama, mara kama umbwa, mara kama mbuzi, kondoo, punda. Sasa
Sasa ulipoona vile
alipoanza namna hiyo,
uliweza kumuuliza shida ilikuwa nini?
no, hata paka alikuwa anafanya.
Umesahau paka.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kitu.
Wewe. Sasa ulipoona vile mlifanya nini?
Mimi nikashindwa, hata ukimwongelesha na anakujibu na kama mbuzi.
Ama uliweza kumuongelesha kujua shida ni nini? Na wakati wa kwanza alipoingia alikuwa anaongea vizuri akiagiza kila kitu.
Shali akioda hiyo vitu yote alikuwa anaongea mzuri.
Ulichukua hatua gani?
Ndipo nikaona achukue simu akapiga simu polisi.
Wewe nani akapiga simu?
Si mimi ndo nilitwanga simu. You know, I'm a person who is really known.
Afisa wa polisi waliweza kuwasaidia?
Wakisikia ni mimi wanakuja haraka.
Sawa.
They know me, they know me.
Huyu jamaa ako wapi kwenye koti?
Ndio huyo.
Huyu jamaa ako wapi kwenye koti? Ni hayo tu mheshimiwa.
Ndio huyo.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Mr. Ondieki.
Ndio.
Mimi nilikuja nilipika mtu yoyote hapo kwa hoteli?
Haukupiga mambo yako, mambo yako na hiyo waiter, ikiwa mlipendana ni wewe na yeye.
Nilifunja vyombo. Pendo ndio alikuwa anaitwa Pendo. Ni Pendo alikuwa anajiforce kwangu, mimi nikakataa.
Mimi sina shida na hiyo. Hata mkipendana hiyo ni yenyu wawili.
Yes. Yes.
Yes.
Which is bado nikitoka hapa hivi maybe nikiachiliwa maybe nitamfuata tu pato because najua ananing'ang'ania.
Maybe. Oh, sawa.
Now nauliza kuna vyombo yoyote mimi nilivunja?
Hakuna vyombo ulikula, hata mifupa ingine ulitafuna.
Hakuna. Thank you very much.
Mpaka miguu ya kuku yote ulimaliza, kichwa ya kuku kamaliza, shingo ukamaliza na makanyagio.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Mpaka ulisema ati matumbo.
Yes. Mimi nimemaliza maswali tu, hakuna siwezi huyu mzee nilikwambia hakuna mzee ya maana kama huyu.
Mimi
Huyu aliniwachia nikule hoteli mzima. You can imagine.
Okay.
ile kitu nilikuwa nataka kusema mheshimiwa, baadaye vile nilianza kuchunguza hata aliposhikwa kwenda polisi, na vile mimi mwenyewe kama mwanadamu alifuatilia, aliona hii jamaa hii mambo yote anafanya sababu ya shida,
Ya chongo.
Alikweli.
sababu he's a homeless guy.
Yeah.
Kupata chakula lisi ya kila siku imekuwa ni shida.
Ni shida.
Na nikaona sasa mimi mwenyewe nikasema hiyo bili yake mimi nitasimamia. Na sababu niliona huko na shida Makokha.
Wow.
Utakuja huko uendelee kukula
Yes.
Aje wapi?
kwa hoteli yangu, lakini atakuwa anafanya performance aki mbele ya customer.
What?
Hiyo kulia kama wanyama.
What?
Hebu lia kama punda.
Pray. Ah! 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 Ah!
Wewe. Sasa wewe utamwajiri akifanya hiyo kazi?
Lia, ngoja kidogo, atakuwa na perform kwa hoteli. Lia kama punda. Lia kama mbuzi.
Mbuzi.
Kama umbwa.
Wewe na wewe ulikuja kutoa ushahidi ama ulikuja kutua?
No. It's very entertaining, you know.
Wewe maliza vile unasema.
Wewe Makokha, mimi nimesamee wewe hata kama hebu hiyo ya kuku kwanza.
Kuku kama kuku, si ndio?
Na ile ingine ya baboon, ya gorilla. Unaona?
Wewe sasa umemaliza ushahidi.
Huyu sana nielewa.
Huyu nimesamee. We kuja tu uendelee na kazi.
Hey!
Ndio.
Wow.
Kwa hivyo umemsamehea.
Mimi nimemsamee, unajua huyu jamaa mambo yote unaona amefanya ni sababu ya shida.
Huyu msanii wa maana.
Yes, pole.
Thank you sir.
Kiongozi wa mashtaka,
Huyu kijana ako talente.
Ndio mheshimiwa.
Sana.
Ondoka.
unaweza kutoa samari yako tumalize, maana hapa hata hakuna kama mwenye dunia amemsamehea.
Msee wa maana sana.
Talente.
Kusema kweli mheshimiwa,
Lia kama punda.
wewe ondoka, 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 ondoka nje, ondoka nje.
Wewe na wewe toka.
Ondoka nje.
Na wewe ukiambiwa ulia unalia tu. Una jambo lolote la kusema?
Mheshimiwa, haya ni maajabu, lakini ingawa hii ni talanta mheshimiwa, lakini haipaswi, ndio ameweza kusamehewa, lakini haipaswi mtu kutumia talanta yake kuweza kuwadaa watu mheshimiwa.
Wow.
Lakini naona kuwa amesamehewa, wewe utatoa maamuzi mheshimiwa.
Sijaandaa mtu.
Mshtakiwa wewe Alphonse Makokha Makacha.
Ndio mheshimiwa, I can entertain you for free.
Sitaki kuentertainiwa mimi. Huko utaenda kwa hoteli, si umesikia umepewa kazi? Na huko ukienda ufanye kazi tena usiende kudanganya watu.
Siwezi.
Ni vizuri, sikiza nikwambie.
Ndio.
Kuna sheria ambayo inakushtaki ambayo iko chini ya kifungu cha 63 sehemu ya 313. Ni makosa kwa mtu yote kwenda kula ama kufanya chochote kama hilo kosa ulilolifanya ukijua ya kwamba ni makosa. Alafu ukianza kuitishwa pesa unaanza kulia kama mnyama.
Wow.
Hiyo ni makosa kabisa. Tena unaweza fungwa hata kifungo kisichozidi mwaka mmoja.
What?
Ati what?
Okay, sawa mheshimiwa.
Usikii vile mimi nasema?
Nasikia mheshimiwa.
Kwa hivyo mwenye hoteli amekusamehea.
Yes.
Hata hii koti nayo imekusamehea.
What? Yeah, no, you can't be saying.
Ngoja, nyamaza.
Ndio.
Lakini uweke amani kwa muda wa miezi ngapi?
5, 6, 6.
6. Ukipatikana na kosa lingine, wacha hii ya kula chakula ukakataa kulipa. Lingine tu lolote, hata kama ni kosa ndogo, urudishwe hapa. Koti hii itakuchukulia hatua kali ile hujaona.
Lakini kwa hiyo area mheshimiwa, hoteli ni nyingi, kuna zile naingianga na kula kule mheshimiwa.
Sasa hiyo ni shida yako, lakini mimi nasema ukishikwa uletwe hapa. Hata kama ulifanya kosa ndogo hivi, koti hii itakuchukulia hatua kali sana. Kwa hivyo koti imekuruhusu utoke uende.
Wow. Nitoke sasa niende. Okay sasa.
Unataka kuingia ndani?
Hapana. Please. Umesikia? We, umesikia? I'm so clean like a pamba, yani like a pamba.
Ati nini?
So don't touch me, don't push on me, okay?
Wewe.
Clean, eh? No, don't touch me, please, excuse me. I'm clean. Enda, nimewachiliwa. Tunamalizia wapi? Tunamalizia huku nje. Si hapa. Enda, mama.